Kisheria bungeni yataka mswada wa urithi wa mwaka 2021 urekebishwe. Mabalozi 6 Sudan watimuliwa kwa kupinga mapinduzi. Habari ya kwanza. Mama wa Taifa ambaye pia ni waziri wa elimu na michezo nchini, Mheshimiwa Janet Museveni amezindua kitabu cha lishe bora kwa ajili ya watoto chenye michoro ya vichekesho akiwa Ikulu ya Nakasero, Kampala. Kitabu hicho kitatoa mwongozo wa lishe bora kwa ajili ya watoto wadogo. Mheshimiwa Janet Museveni aliambatana na mwakilishi wa shirika la UNICEF nchini, Dr. Munir Safieldin, wakati wa uzinduzi wa kitabu hicho ambacho kimechapishwa katika lugha 6. Shirika la UNICEF, Wizara ya Elimu na Michezo nchini na Muungano wa Ulaya vilishirikiana katika uundwaji wa kitabu hicho. Kulingana na Mheshimiwa Janet Museveni, kitabu hicho ni muhimu kwa jamii na watoto kwani kinawasaidia kutambua nini wanachotaka na nini pia familia zao zinahitaji.
I just need to say thank you, really, for now this comic book, which is quite valuable for our communities, for our children to know what they need, what their families need, and they are now the ones going to educate their families. And so I thank you on behalf of our people, and it's a real pleasure for us to now launch this comic book today in gratitude to UNICEF and all the people present here today. We pray that it will be beneficial to our people to learn and to really do what it is saying. Thank you so much.
Kamati ya bungeni ya masuala ya kisheria imeitaka waliowasilisha hoja bungeni kuhusu mswada wa urithi wa mwaka 2021 kupitia upya mswada huo baada ya Rais Museveni kukataa kuidhinisha na kupendekeza kwamba ufanyiwe marekebisho. Rais alikataa kuidhinisha kutokana na baadhi ya vipengele vyenye utata kuhusiana na urithi wa mali za marehemu. Ikumbukwe kwamba mswada huo uliwahi kupitishwa wakati wa bunge la 10.
Section 26, the parent might have died without realizing that the child existed and did not acknowledge such a child. You could have shared a child with a woman and the woman kept quiet and is
Had the courage to state your case. Look at this bill, clause by clause, and make an informed decision.
The snag was, you know the reasons given. If you disagree with the president, you put them on the table. Because eventually it could be a back and forth process between His Excellency the President and Parliament.
And we agreed to all the issues that the president had raised. However, there were some other scenarios that we gave that could differ a little bit from the arguments from the president had raised.
Kamishna msaidizi wa polisi Dr. Olivia Biogero anasikitishwa na kuongezeka kwa magonjwa ya kifua kikuu katika kituo cha afya cha daraja la 4 cha Nsambya Police Health Center 4. Ingawa kituo hicho cha afya kilijengwa mahususi kwa ajili ya kuwatibu maafisa wa polisi, lakini bado idadi kubwa ya wagonjwa wanaojitokeza ni raia wa kawaida. Matibabu katika kituo hicho yanatolewa bure.
Haya yamesemwa wakati wa uzinduzi wa maabara baada ya ukarabati wake uliofanywa na kampuni ya Platinum Credit Limited Uganda, ambayo ni taasisi ndogo ya kifedha. Maabara hiyo ilifanyiwa ukarabati kuweza kuboresha huduma za afya katika kituo hicho.
Kulingana na taarifa, asilimia 85 ya wagonjwa wanaokwenda katika kituo hicho cha afya kutibiwa ni raia wa kawaida, pamoja na kwamba kituo hicho kilijengwa mahususi kwa maafisa wa polisi.
This partnership is going to help us to grow even the numbers that we are seeing right now. And because it is a relationship, we shall even become bigger and even do better investigations.
Takriban wagonjwa 200 wa kifua kikuu hubainika kila siku katika kituo hicho.
The increasing cases of TB of late in this community, most people keep at home because of that fear. I don't want my neighbor to see me coughing. They'll think I have COVID. They actually don't think it is TB. They think it is COVID.
Meneja wa Platinum Credit Uganda, Alan Sasi Turinawe, anaarifu kwamba ukarabati na uzinduzi wa maabara hiyo utarahisisha utoaji huduma za kiafya kwa wagonjwa na watu wengine wanaolizunguka eneo hilo.
It's an important part of the health sector, being able to investigate, have a strong lab and investigate and understand the challenges that people are facing in terms of health.
Na tukiendelea na taarifa hii ya habari kutoka hapa UBC TV, shirika la hifadhi ya jamii NSSF limeonyesha utayari wake katika kuwaunga mkono wajasiriamali wadogo 28 kupitia mpango wake wa High Innovator Program wa ubunifu wa biashara. Chini ya mpango huo, vijana na wanawake pia wanahimizwa kushiriki katika mpango huo endelevu wa kibiashara kujiendeleza kimapato. Mawazo bora ya biashara ambayo yamewasilishwa yatachujwa katika duru ya pili ya mchujo, ambapo makundi ya washindi wa mawazo bora ya biashara watakabidhiwa dola za Marekani kila kundi kama mtaji. Wajasiriamali ambao wataibuka washindi wa mawazo bora ya biashara ila tayari wana biashara zilizoimarika watakabidhiwa msaada wa fedha kwa ajili ya biashara hizo. Watasaidiwa pia kuendeleza biashara hizo na kutafutiwa masoko. Biashara ambayo inalengwa katika mpango huu ni biashara zihusianazo na shughuli za kilimo. Mpango huo wa H Innovator unalenga kubuni nafasi za ajira 132,000.
There's a chance you're going to make a profit.
The program is targeting specifically.
Na hivi sasa hebu tuende studio kwa ajili ya kupata pumzi kidogo, kupata matangazo machache, kisha nitarejea na habari ya kimataifa iliyobaki.
Getting GoTV was the best decision James has ever made. Finding a good place to watch football was never easy, but it was costly until James discovered something big. Now he can finally enjoy the benefits of homegrown advantage with a decoder and 1 month of GoTV Value for just 25,000 shillings. Enjoy the world's biggest leagues and cup competitions. GoTV Uganda. Love it.
Hello, Uganda! After bringing Kigali to its knees, all energy shift to Nairobi. Nothing brings out the true picture of a football derby like the Mijingo Derby. It's a derby that leaves many desiring for more. And oh yes, this is the time that the question that is frequently asked will be answered. If you own the water, we own the land. And all this will be sorted out on the 11th of November 2021 at the St. Mary's Stadium in Kitende. Join us live on UBC TV free to air and radios as we bring you action after action as the two bulls fight and we sit back and relax at the comfort of our homes.
Every nation will bow when they see you.
UBC TV and radios, your home of sports.
Tunaendelea na habari ambapo hivi sasa habari ya kimataifa inakujia. Kiongozi wa kijeshi wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan amewafuta kazi mabalozi karibu 6 waliokosoa mapinduzi ya kijeshi. Mabalozi wa Sudan nchini Marekani, Umoja wa Ulaya na Ufaransa walitangaza wiki hii kuunga mkono serikali iliyopinduliwa ya Waziri Mkuu Abdallah Hamdok na kulaani mapinduzi. Wengine waliotimuliwa ni mabalozi katika nchi za Qatar, China na Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Wakati huo huo, wanadiplomasia wa kigeni wamekutana na waziri mkuu aliyepinduliwa Abdallah Hamdok mjini Khartoum. Katika taarifa ya pamoja walioitoa kupitia Twitter, wanadiplomasia hao wamesema kuwa kiongozi huyo yuko katika afya njema na kwamba wanaendelea kutoa wito wa kurejeshwa uhuru wake.
Civilian government to get back to power. They're still asking for the military to leave the seat.
Na hivi sasa utabiri wa hali ya hewa unafuata.
Jioni, huyu ni muda mwenyewe wa utabiri wa hewa kutoka mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hewa pamoja na television UBC, na mimi Makumbi Dikuwa mtangazaji wako wa hali la hewa la leo. Hewa msimu za kwenchetu inda kuonekana kuwa la mvua kunyesha sana kwa sababu la mawingu kuwa mengi mwa uli wa sehemu za kwenchetu. Ripoti tulikuwa nayo muda asubuhi ilikuwa la mvua kunyesha sana pamoja na radi. Sehemu za kwenye Tororo mvua ilikuwa la 27.4, kufika Mubende mvua ilikuwa la 19.9, ile kwenye mjini Kampala ilikuwa la 11.9 na kuwa la 10.8 mwa sehemu za kwenye kaskazini la magharibi ile kwenye Arua. Kuangalia sanamu za seti moja za bara Afrika, mkanda wa mvua ndio kutawanyika sana katikati mwa bara Afrika na maeneo yote la kwenye nchi yetu, na mingu kuongezekana sana mwa sehemu za kwenye nchi yetu, na mvua kuonekana kunyesha pamoja na radi mwa sehemu za kwenye nchi yetu, na sehemu nyingine kuwa la lasha lasha. Hebu tuangalie hali ya kesho asubuhi. Itakuwa la mvua kuonekana kunyesha shasha mwa sehemu za kwenye kaskazini, katikati mwa nchi yetu, mjini Kampala na sehemu zote za kwenye kuzunguka ziwa Victoria pamoja na katikati mwa ziwa la Victoria. Sehemu nyingine za kaskazini na mashariki, mashariki yote, kaskazini na magharibi na magharibi yote, tunatarajia kuwa na jua kuendelea kuchomoza pamoja na mawingu. Muda wa alasiri jua itaendelea kuchomoza pamoja na mawingu sehemu za kwenye kaskazini na mashariki, sehemu za kwenye kaskazini na magharibi, katikati mwa nchi yetu, kusogea kuteremka kwenye kusini na magharibi pamoja na mjini Kampala na katikati mwa ziwa Victoria, tunatarajia kuwa na mvua kuonekana kunyesha pamoja na radi. Joto itakuwa la 30 mwa sehemu za kwenye kaskazini yote pamoja na kusogea kufika mwa sehemu za kwenye mashariki. Sehemu za kwenye magharibi tuko tunatarajia na joto kuwa la 28, mjini Kampala itakuwa la 27 na kwa 29 mwa sehemu nyingine za kwenye kuzunguka ziwa Victoria. Kufika kwenye visiwa vya Kabale ile kwenye kusini na magharibi tunatarajia na joto kuwa la 24. Miji kadhaa duniani itakuwaje? Siku kutembea miji kadhaa duniani itakuwa la mvua kuonekana kunyesha mwa sehemu za kwenye mjini London, Paris pamoja na mjini New York, na joto kuwa la 15 kwenye mjini London. Sehemu za kwenye mjini Nairobi itakuwa la jua kuchomoza pamoja na wingu na joto kuwa la 27, lakini mjini Dubai itakuwa la jua kali sana na joto kupanda juu kufika la 35. Asante sana, tuonane kesho muda huu mwenyewe na mimi Makumbi Badi hapa kwenye television UBC na utabiri wa hali ya hewa.
Shukran sana Makumbi Obadi kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa mtazamaji wetu na kurejesha kwenye muktasari wetu wa habari. Mama wa Taifa Mheshimiwa Janet Museveni azindua kitabu cha lishe bora kwa watoto. Kamati ya masuala ya kisheria bungeni yataka mswada wa urithi wa 2021 urekebishwe. Mabalozi 6 Sudan watimuliwa kwa kupinga mapinduzi. Asante sana kwa kutizama taarifa hii ya habari mwanzo hadi mwisho. Tuonane tena panapo majaliwa.
Every marriage has 100% chances of succeeding. You know why? Because God created marriage, and God never creates failure, and God never designs anything to fail. Every marriage has 100% chances of succeeding. Is your marriage struggling and you're wondering whether it will ever succeed, whether you will ever make it, whether it's even worth holding on to? You got to tune into Unlocking Marital Bliss, because right here we provide the keys to unlock the bliss in your marriage, and you will be able to succeed. We've had testimonies and lives are changing day by day.
Marriage must be a discipline. It must not be handled like a casual thing.
As women, when we have the outward expression, even our form of respect is tied to the outward things that you do.
Some women now have working class. They don't know how to handle their husbands because the marriage has become like question and answer marriage. Do you have any tea? Don't you have hands to prepare it? Why have you come late, back late? Did I take your blanket? It's question and answer marriage.
Not any other place, but every Sunday, 3 p.m., right here at UBC, with the one and only Cyrus Rod, not any other.
Unlocking Marital Bliss.